Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ambalo leo tutaenda kujifunza inahusu vipengele vya mchoro wa milele. Kwa hiyo somo letu ambalo leo tutaenda kujifunza ni vipengele vitano vya mchoro wa milele. Tutaenda kumwomba Mungu kabla hatujaendelea na somo letu. Tuombe. Tutakutukuza Bwana Yesu kwa kuweza kutupatia nafasi, pia kutupatia afya njema tuweze kujifunza kutoka kwako, kwa sababu mwenyewe umesema katika maandiko matakatifu tujifunge nira pamoja nawe ili tupate kujifunza kwako. Tazama tunanyenyekeza mbele zako na kuomba pata kutufundisha maneno yako vile ambavyo ulivyopanga kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kuomba Bwana Yesu pata kuponya na sisi, utusaidie tupate kujifunza vile ambavyo inavyopasa. Na kuomba pata kutufungua masikio ya kiroho, tufungue viungo vyetu vyote vya kiroho, uweke mule kwamba kutokana na somo hili tupate kufunguliwa katika kila kipengele katika maisha yetu wote tunaosikiliza na tutakao kwenda kusikiliza kwa hapo baadaye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu, na asante kwa kuwa wewe una nguvu zote, una mamlaka yote na unayafanya yote. Amen. Kwa hiyo somo letu tutakalo kwenda kujifunza inaitwa vipengele vitano vya mchoro wa milele. Vipengele vitano vya mchoro wa milele. Tunapoongelea mchoro wa milele tunazungumzia kabla ya msingi wa ulimwengu, kwamba Mungu alipanga afanye nini kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoongelea vipengele vya mchoro wa milele au tunapoongelea mchoro wa milele tunazungumzia Mungu alipanga afanye nini kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hapa tunazungumzia kabla ya kuwepo malaika, kabla ya kuumbwa kitu chochote kile duniani. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo inasema Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji, ndipo ikaanza kutamka. Kwa binadamu asingefanya dhambi, sisi leo hii duniani tusingekuwa tunazungumzia kuhusu unabii wa nyakati za mwisho, tusingekuwa tunazungumzia uamsho na miujiza, tusingekuwa tunazungumzia haki za kijamii, tusingekuwa tunazungumzia kurejeshwa kwa Israeli, tusingekuwa tunazungumzia mizizi ya Kiyahudi kwenye Kristo, tusingezungumzia kuhusu baraka za Abraham, tusingekuwa tunazungumzia kuhusu kuendeleza ufalme, pia tusingekuwa tunazungumzia kuhusu wokovu kama binadamu asingefanya dhambi, kama Eva asingekula matunda kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo wokovu tusingeuzungumzia. Je, kama hivyo tusingevizungumzia, je, Mungu alilenga watu waliowafanya katika Edeni wao wa namna gani? Au kusudi la milele la Mungu lilikuwa lipi? Kwa hiyo kwa miaka ya sasa mkazo mkubwa katika kanisa umekuwa ni wokovu, imekuwa ni kuendeleza ufalme. Mkazo wa sasa imekuwa ni kurejeshwa kwa Israeli, haki za kijamii, habari za miujiza na unabii wa nyakati za mwisho. Je, kama ni hivyo, kusudi la milele la Mungu ni lipi sasa? Ukumbuke kwamba ushirika wa milele wa utatu ulikuwepo tangu milele iliyopita. Kwa hiyo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele iliyopita, na yeye alikuwepo tangu karne zote. Kwa hiyo tunapozungumzia vipengele vya mchoro wa milele, viko vingi, lakini mimi nitaviangalia hivyo vitano. Cha kwanza, Mwana atakuwa ndiye muhimili wa vitu vyote mbinguni na duniani. Kwa hiyo vipengele vitano vya mchoro wa milele. Nisema mchoro wa milele, Mungu alipanga afanye nini kabla hajafanya chochote ulimwenguni, kabla malaika hawapo, kabla mbingu hazijafanywa, kabla nchi hazipo, wanyama, viumbe hai, mimea, Mungu alipanga afanye nini? Kwa hiyo vipengele vya mchoro wa milele, kipengele cha kwanza, Mwana atakuwa ndiye muhimili wa vitu vyote vya mbinguni na duniani.
Nimesema kwamba Yesu alikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hii imeelezwa katika vitabu vingi, hata ukisoma katika ile Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26, maneno ya Mungu yanasema hivi. Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Sasa sikiliza, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maanake sasa hapa pana wingi. Kwa hiyo ina maana kwa wale waliosoma Kiswahili haiwezekani ukasema Mungu akasema alafu mbele ukasema na tumfanye mtu. Maanake sasa hapa palikuwa na Roho Mtakatifu, palikuwa na Yesu, palikuwa na Mungu mwenyewe. Na huu ni umoja usiogawanyika. Ndio maana katika hivi vipengele vya mchoro milele, kipengele cha kwanza, mwana ambaye ndio Yesu atakuwa ndiye muhimili wa vitu vyote vya mbinguni na duniani. Kwa hiyo milele iliyopita, kabla ya wakati wa uumbaji, Baba aliutazama uso wa mwanaye mpendwa. Moyo wa Baba ulijawa na upendo mkuu na furaha kuu alipomtazama. Na hasa mwana alikuwa akionyesha ukamilifu na uzuri. Kwa hiyo kutoka kwenye upendo aliokuwa nao Mungu, sasa alianzisha kusudi lake la milele. Kwa hiyo sasa upendo wa Baba kwa mwanaye ndio ulikuwa kichocheo kikuu cha uumbaji wake. Tusome Yohana 17:24. Yohana sura ya 17 mstari wa 24. Kwa hiyo ile Yohana sura ya 17 mstari wa 24, kile kipengele kinazungumzia, ukiangalia kuanzia ule mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 26, wanazungumzia kuhusu Yesu alivyoombea watu waliomwamini. Sasa Yohana sura ya 17 mstari wa 24, pale maneno ya Mungu yanasema hivi: Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tunaona sasa hapa Yesu alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu, alipendwa na Baba, alikuwa akifurahia upendo wa Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Pia Mungu alikuchagua wewe kuwa mtumishi wake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kabla hujafanywa, Mungu alishajua kwamba wewe utakuwepo duniani katika nyakati hizi. Kwa hiyo alipanga kwamba wewe uwepo duniani katika nyakati hizi kwa kusudi maalum, sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kuna kazi ambayo ulioitiwa hapa ulimwenguni na hautaweza kuondoka mpaka hiyo kazi itakapotimia. Kama vile ambavyo ilikuwa isingewezekana Yusufu kufa pamoja na ndugu zake kupanga njama ya kumuua kama baraka alizoahidiwa na Mungu hajapata. Kwa hiyo ilibidi apate kwanza baraka zake ndipo mengine yafuate. Kusudi la vipengele vya mchoro wa milele, vipengele vitano vya mchoro wa milele. Kipengele cha kwanza nimesema mwana atakuwa ndiye muhimili wa vitu vyote vya mbinguni na duniani. Mwana huyo nimesema ni Yesu Kristo, kwamba yeye ndiye atakuwa muhimili wa vitu vyote vya mbinguni na duniani. Na hakuna atakaye kwenda mbinguni pasipo kumwamini Yesu, kwa sababu Yesu ni daraja la kwenda mbinguni. Kipengele cha pili cha mchoro wa milele ni hiki: Baba atakuwa na familia ya wana wanaofanana na Kristo. Hapo milele iliyopita, wakati Baba alipoutazama uso wa mwana uliojaa utukufu, aliamua kuzidisha furaha yake kwa kuwa na familia wana wanaofanana na mwanawe mpendwa. Kwa hiyo Baba alidhamiria kutuokoa sisi ili kuongeza furaha yake ya milele na raha kwa kuwa na wana wa ushirika. Kwa hiyo Mungu ameamua kuokoa mamilioni ya wanaume na wanawake ili waweze kufananishwa na sura na mfano wake.
Ukisoma pia ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5, Paulo amelizungumzia hilo. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Kwa hiyo ile Waefeso sura ya kwanza wamezungumzia kuhusu baraka za kiroho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 5, maneno ya Mungu yanasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo utasikiliza tena, kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Kwa hiyo alitangulia Mungu kutuchagua sisi kwanza ili tufanywe wanawe. Wanawe tufanywe kivipi? Kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana nilisema Yesu ni daraja la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kipengele cha tatu cha mchoro wa milele ni hivi: mwana atakuwa na bibi harusi aliyefungiwa nira sawa naye. Kwa hiyo mwana atakuwa na bibi harusi aliyefungiwa nira sawa naye. Tunaposema bibi harusi, anatoka Mungu kumuita Yesu bibi harusi, anatoka Yesu kumuita Mungu bwana harusi, wanatoka watu waliookoka duniani kumuita Yesu bwana harusi, anatoka Yesu kuwaita wale aliookoa duniani mabibi harusi wake. Hii haijalishi ni wanaume au ni wanawake. Kwa hiyo mbele za Mungu watu wote waliompokea Yesu, watu wote tuliompokea Yesu ni mabibi harusi. Kutoka kwenye mwagiko wa upendo mkuu wa Baba kwa mwana wake, alidhamiria kumpatia bibi harusi watakayefungiwa nira sawasawa, mpendwa ambaye mwana atajimimina kwake, mke wa ushirika aliyeundwa kwa mamilioni ya wanaume na wanawake ambao wakiungana pamoja watampenda mwana kama baba alivyompenda. Kwa hiyo sisi inabidi tumpende Yesu kama vile Mungu anavyompenda Yesu na kama vile Yesu anavyompenda Mungu. Kwa hiyo kwenye maandiko matakatifu maandiko, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika upekee huu wa hali ya juu, Mungu Mwana alikuwa kama Adamu, akiwa hana wa kufanana naye au mpendwa wake mwenyewe. Mwana wa milele alitamani kuwa chanzo cha upendo kwa mpendwa, lakini hakuonekana msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ukiangalia Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18, maneno ya Mungu yanasema, Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hii ndiyo sababu Mungu aliamua kumpatia mwana bibi harusi. Na nimesema huyo bibi harusi ni mamilioni ya wanaume na wanawake waliokufa na walioko hai waliomwamini Yesu. Katika uhusiano huu, mwana atakuwa chanzo cha upendo na bibi harusi wake atakuwa mpokeaji na mwitikiaji wa upendo huu. Kwa mfano, ukihubiriwa neno la Mungu, ukiamua kubadilika, ukiamua kubadilika kitabia na ukiamua kumwamini Yesu, tayari wewe unakuwa umeshaitikia upendo. Kwa hiyo mwana ataumimina juu ya bibi harusi upendo wake wote kwa moyo wake wote, kama vile baba alivyomimina upendo kwa mwanao. Kwa hiyo Paulo alifunua hii siri aliposema hivi, kwa sababu hii mtu atamwacha baba yake na mama yake, na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Kwa maana hii mtu atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe. Kwa hiyo nimesema mamilioni ya wanaume na wanawake waliomwamini Yesu ni mabibi harusi wa Kristo. Na maneno ya Mungu anasema ambaye atapenda ndugu zake ama rafiki zake kuliko Mungu wala hatamstahili. Ukitafuta kushangilia watu kuliko kushangilia Mungu utachelewa sana. Kwa hiyo Bwana amelishona kusudi lake la milele kwenye kitambaa cha maandiko. Hii ndiyo sababu Biblia inaanza na harusi na inaishia na harusi. Mbali na kuwa na maelezo haya tu ya kihistoria, mbali kabisa na kuwa kitabu tu cha sheria na kanuni, mbali kuwa kitabu tu cha hekima isiyokoma, maandiko ni kitabu cha hadithi ya mapenzi kati ya Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo kuna mahaba mazito kati ya kanisa la Kristo na bwana harusi wake ambaye ni Yesu. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya siri ambapo waamini wamechumbiwa kama bibi harusi wa Yesu Kristo na wameokolewa naye milele. Na hii ina dhumuni la milele. Kwa hiyo nimesema ni mapenzi ya siri. Kuna ambaye hajajua kuwa hayo ni mapenzi ya siri. Kupitia kazi timilifu ya msalaba tumekuwa kama mabikira kabisa machoni pake. Bwana harusi wetu wa mbinguni hututunza na hatufurahi na hutufurahisha na anatutakasa. Kwa hiyo Yesu ni bwana harusi wetu, yeye ndio anayetutakasa. Kwa hiyo yeye ni mpenzi wetu nasi tu wapenzi wake. Kama mwitikio wetu kwa upendo huu mkuu wa Yesu, tunakuwa tukijiweka tayari kwa kumrudia Roho akae ndani yetu kuishi maisha yake kwa ukamilifu wote. Kwa hiyo kipengele cha nne cha mchoro wa milele ni hiki. Kama una peni na karatasi andika. Roho atakuwa na hekalu, nyumba na mwili. Roho atakuwa na hekalu, nyumba na mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa kama kanisa, lilitungwa katika baraza la milele la Mungu. Kabla ya wakati wa uumbaji, Mungu alikusudia kumweka Roho wa mwanawe ndani ya uumbaji wa kipekee. Mwanadamu ndiye atakuwa kiumbe pekee ambaye Mungu amemfanya aweze kuwa na Roho na mwana ndani yake. Kwa kila mtu aliyemwamini Yesu ana Roho Mtakatifu na ana Yesu ndani yake na ana Mungu. Paulo alifunua siri hii alipoandika siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26. Sasa ukiangalia siri hii ni ipi? Paulo aliposema ni Kristo ndani yetu, siri hii ni Kristo ndani yetu, ukiangalia ile Wakolosai 1:27. Kwa hiyo ni mzuri kama nini huu mpango? Tangu milele iliyopita Baba na Mwana walidhamiria kumuumba mwanaume na mwanamke, wewe na mimi namaanisha, na kumweka Roho wa mwanawe ndani yetu. Malaika lazima wanatutazama kwa mshangao wanapowaza yule wanayemuabudu katika mshangao mkuu, akiwa katika uzuri na utukufu usioelezeka, ameamua kutuchagua sisi kuwa makao yake. Kwa hiyo maskani ya Mungu ni pamoja na sisi wanadamu. Kwa hiyo kusudi la milele la Mungu ni kumpatia Roho Mtakatifu hekalu, nyumba na mwili ambao ataumiliki na kuleta katika ukamilifu. Kwenye kikao cha siri cha baraza la milele hapo milele zamani, Utatu uliamua kutufanya viumbe vipya ambavyo vitakuwa na uzima wa Kristo ukaao ndani yetu. Kwa kwenye kikao cha siri cha baraza la milele hapo zamani, Utatu uliamua sisi tufanywe mabibi harusi ulimwenguni. Kwa hiyo viumbe hawa kamwe hawakuumbwa wajitenge na wawe huru. Kusudi kuu la Mungu lilikuwa ni kuwa na mwana na ushirika na bibi harusi wa ushirika, nafsi zilizojazwa na uzima wa Kristo zikiunganishwa ili kuwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kusudi la milele la Mungu la wakati wote ni kuwa na kiumbe mpya wa ushirika. Yaani sisi ni mawe yaliyo hai yaliyojazwa kwa ujazo wa Roho yafaayo kwa nyumba ya kiroho ya Mungu. Ukisoma pia ile Petro kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 5. Kwa hiyo kusudi kuu la Bwana ni kuwa na watu waliofanyika kuwa sehemu ya makao ya ushirika wa Roho. Hii maana yake ni kwamba kanisa sio jengo linalokwenda au ni, yani kanisa sio jengo au kanisa sio ibada tunayohudhuria. Kanisa ni ule mwili wa Yesu Kristo. Kipengele cha tano na cha mwisho cha mchoro wa milele ni hiki: urithi wa mwamini utakuwa uhusiano wa karibu, mamlaka na utukufu. Urithi wa mwamini utakuwa uhusiano wa karibu, mamlaka na utukufu. Kwa hiyo urithi wa baba ni familia inayofanana na Kristo. Urithi wa mwana ni bibi harusi ambaye amefungiwa nira sawa naye, na urithi wa Roho ni makao ya milele ndani ya mwili mkamilifu wa waamini. Kwa wema wa Mungu usio na kikomo, pia alikusudia kutuwekea sisi kama watoto wafananao na Kristo kuwa urithi wa milele wa Kristo. Kama tulivyoona katika Ufunuo, Mungu alitupatia sisi urithi wa uhusiano wa karibu na yeye, mamlaka ya milele na utukufu wa milele. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 2 mpaka sura ya 3. Ni ajabu sana. Kusudi la milele la Mungu ni kutupatia uhusiano wa karibu sana na Mungu. Usipitwe na hili. Tumeahidiwa uhusiano ule ule wa ushirika, uhusiano wa karibu sana na upendo ambao Baba na Mwana walishirikiana kwa njia ya Roho Mtakatifu milele iliyopita. Kwa hiyo Yesu alitualika tushibishwe au kushibishwa na maneno yake katika patakatifu pa patakatifu kwenye uhusiano wa kina kwa karibu sana na yeye. Tumeitiwa uhusiano ule ule na Baba ambao Yesu aliufurahia tangu milele iliyopita. Kana kwamba hiyo haitoshi, kusudi la milele la Mungu ni kutupatia mamlaka ya milele. Tumeandikiwa kiti cha enzi kama inavyoelezwa pia katika ile Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 21. Ukisoma ile Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21, nafungua Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 21, maneno ya Mungu yanasema hivi: yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo sisi duniani tuna kazi ya kuishinda dhambi ili tukaketishwe mkono wa kuume wa Yesu katika kiti chake cha enzi. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ambalo leo tutaenda kujifunza inahusu vipengele vya mchoro wa milele.